Okay, kama kawaida, kama ilivyo dawa, wanangu, tunakutana tena kwenye stori kali, stori kali, stori za filamu, bana, mastori ya sinema unakutana nayo hapa. Na leo unakwenda kuwaletea sinema kali kabisa inaitwa ADICTED. Bana, usitoke, kaa mkao wa kupata mwenyewe. Picha linaanza kwa kumuonyesha mdada mmoja hivi anaitwa Zoe. Yaani ni mrembo, mtoto mzuri, mtoto kanyooka, hana hata doa. Bana, anatazama zake kwenye jengo moja hivi. Kila mara anavaa miwani yake mpaka anapofika ndani. Na anaenda ndani kwenye kumuona daktari. Na wakati huo anaona aibu kuonana naye, lakini sababu ya yeye kuwa hapo inatia aibu zaidi. Alimwelezea therapist wake kuwa addiction aliyokuwa nayo ilianza miezi 6 iliyopita, baada ya kujua vitu vyote alivyokuwa navyo havimtoshelezi kwa anavyoviona ndani yake. Sini na hama na kuonyesha miezi 6 kabla ya hapo ambapo stori yake ilianza. Maisha ya Zoe yamekuwa ni yenye wivu sana, na anaishi kwenye nyumba nzuri sana na ana mume mzuri na kwa pamoja wana watoto wawili. Kazi yake ilikuwa ni muziki na ni kitu anachokipenda sana. Kwa nje maisha yake yanaonekana kama ni yale ambayo kila mtu angeyatamani. Sini na hama na kuonyesha yeye na mumewe wanafanya mapenzi, na pale tu wanapomaliza wanajipongeza kwa huba walilopeana. Wakati mume wake Jason amelala, dada bado anaitaka, bado anataka tena, yani utamu juu ya utamu. Jamaa analalaje na kumwacha mtoto mzuri vile? Na hamu zilimzidi na ikabidi aanze kuangalia picha za uchi kwenye kompyuta yake. Akawa anajipa zake furaha mwenyewe taratibu, unajua yeye anajipa taratibu mautamu. Siku iliyofuata alipokuwa kazini, Zoe alitokea kuvutiwa na msanii mmoja anaitwa Kanosa. Aliangalia kazi zake na kuziona jinsi zilivyokuwa nzuri, na zaidi kabisa bado hajasainiwa popote pale. Sekretari wake alimshauri amsaini kwake, ambapo idea ile Zoe aliichukulia kwa namna yake. Usiku Zoe alienda kwenye show ambapo michoro ya picha za Kanosa inaonyeshwa. Alitokea kuvutiwa nazo sana mpaka pale Kanosa alipokuja na kukaa mbele yake. Alijaribu kumwambia asogee, lakini alikataa. Jamaa alionekana kauzu sana, na hii ilipelekea Zoe ajisikie vibaya na kuona kama amedhalilika. Lakini mwamba sio kwamba yupo tu vizuri kwenye kuchora, hata mwili wake unavutia. Alimsogelea Zoe karibu, Zoe haelewi, akamwambia tu anataka amsaini kwenye kampuni yake. Na Kanosa alisema hajisikii kuongea mambo ya biashara pale. Badala yake alimpatia business card yake na kumpiga busu mkononi, lakini Zoe hakuonyesha kukasirika kwa lile busu. Usiku Zoe alipika chakula kwa ajili ya mume wake, na alipoona kimya alimpigia mume wake ili kujua tu kama atachelewa. Kibaya zaidi, jamaa hajui kama mke wake anamsubiria. Wakati wanaendelea kuongea, mume wake alimwambia ni kwa kiasi gani anampenda. Zoe alikuwa ameshavaa zake vizuri, aliamua aende zake club na kuagiza zake kinywaji. Alivyokuwa anasubiria oda yake, alimwangalia mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa anashikanashikana na mtoto mzuri. Angalia ya Zoe imekaa kiwivu sana na matamanio. Automatically alitamani angekuwa ni yule dada anayeshikwa pale. Kabla hajachukua kinywaji chake, mama yake alimpigia na kumwambia akamchukulia ice cream. Zoe aliamua kurudi zake nyumbani. Alipofika tu nyumbani, alienda zake bafuni, na mumewe alivyorudi alienda kuoga naye, lakini haikutosha kwa sababu ule usiku Zoe alikuwa na mawazo ya kulala na Kanosa. Sini inayofuata inaonyesha wakati wa sasa Zoe yupo zake kwa therapist akiwa anamuelezea kila kitu. Alimwambia yeye na Jason ni wale wapenzi watokea shule na ni mwanaume pekee ambaye amewahi kuwa naye, lakini inaonekana kuna kitu cha zamani Zoe anajaribu kukificha. Siku iliyofuata Zoe alienda kwenye studio ya Kanosa akiwa na matumaini ya kumsaini. Studio yake ndio nyumba yake. Kanosa alimfungulia mlango huku kifua chote kipo nje mazee. Alimtembeza kwenye nyumba na alikubali kusainishwa, lakini tu kama atamchora. Na yote hayo anataka iweke chumbani kwake ili kumwangalia akiwa hayupo. Zoe anaondoka zake, lakini mwamba yupo nyuma akiwa anamnong'oneza kwenye masikio. Da, demu akazama faster. Kanosa akaanza kumpapasa, lakini Zoe akawa anajifanya kama hataki. Ofisini Zoe kama amechanganyikiwa. Sekretari anamwambia kuhusu mradi aliopanga kwa ajili ya kampuni ambao utawaletea mamilioni ya pesa. Da, mapenzi shikamoo. Zoe alionekana kutovutiwa na mpango wa bidada. Baadaye yupo zake nyumbani anaoga na kubadili nguo, lakini Kanosa yupo kwenye akili yake kinoma. Alianza hadi kumfikiria mawazo kibao yani. Hali inazidi kuwa mbaya. Zoe ilibidi auchane mkataba ambao Kanosa ametia wino wake. Alienda kuurudisha mkataba kumkuta, akaanza kubwata, lakini kulikuwa na jirani yake ambaye anamjua vizuri Zoe na ni nani haswa. Alivyokuwa anatoka, mwamba alitokeza na kutaka kujua Zoe amefuata nini. Alimuelezea kwamba wamefanya makosa na inabidi waache sasa hivi kabla mambo hayajawa mabaya. Kanosa alifanya kama haelewi, akamshika mkono na kumwambia waende matembezi kwamba kuna kitu anataka amuonyeshe. Binti akaziba macho. Hapo anajua fika anatakiwa aseme hapana, lakini ndio hawezi. Alimpeleka kwenye nyumba moja hivi ambayo ina picha zake kuanzia mtoto na familia yake. Kanosa alimwambia kuwa mama yake alimwacha peke yake akiwa kijana, ambapo ilisababisha baba yake ajiue. Da, story ile ilimuumiza sana. Zoe alijua kabisa anatakiwa aishie pale asepe, lakini wapi, inaonekana ameshakuwa addicted na jamaa. Zoe alitakiwa kuwa kwenye meeting na yule business partner ambaye secretary wake alimtafuta, lakini dada Zoe alichelewa na kufika muda ambao wameshagairisha. Inaonyesha mwamba wa Kanosa amemwingia kumoyo mpaka inampelekea kuharibu maisha yake. Nyumbani kwa Kanosa, Zoe yupo uchi akisubiri mwamba amchore. Ikaenda mpaka Zoe akajaa kwenye 18. Mara akaanza kumpapasa kifua na walishia kulana, yani mchezo ukaendelea. Aliamka baadaye na kujikuta yupo peke yake. Alitembea taratibu na kukuta picha za mademu wengine waliokuwa wamechorwa. Kile kitendo kilimkasirisha sana.
Na Zoe. Wawili hao walianza kuzozana na Kanosa alisema atakuwa anachekesha maana tayari ana mume, kwa hiyo hana haja ya kuwa na wivu. Anajua ni kweli, lakini hawezi kujizuia. Alikimbia nje akiwa anatoka na machozi. Sasa hivi aliamua arudi zake home. Wakati huo mambo hata sio mazuri kama zamani. Mwanaye amekasirika kwa sababu hajaenda kwenye michezo. Wakati huo mume wake anaona kabisa kuna kitu kinamsumbua. Muda huu therapist wake alijaribu kumwambia anahitaji msaada nje ya yeye, maana tayari ameelezea yuko na addiction kwenye sex, anahitaji msaada zaidi na anawaza kuwa Jason atasaidia kwa hilo. Kama akimwelezea tatizo lililopo atamwelewa. Zoe alionyesha kutomuelewa kabisa, yani anaogopa kumpoteza mume wake, lakini pia anahofia kupoteza mautamu anayopata. Kuna siku Kanosa alimtumia SMS kwamba hataki tena kuendelea na walichokianzisha. I say, Zoe aliweka simu chini na kujaribu kupotezea, lakini Jason alichukua simu na kusoma kila kitu. Alikasirika sana I say. Kwa nini anaelezea mambo ya familia kwa watu wengine? Zoe alirudi tena kwa Kanosa ili amalizie session iliyofuata, lakini kuna kitu hakipo sawa. Wakati Zoe anamtumia Kanosa kwa ajili ya mapenzi, yeye ameanzisha hisia za kweli ndani yake. Anataka Zoe aachane na Jason kwa ajili yake kwa sababu anampenda, lakini Zoe hawezi kuiacha familia yake, ni maisha yake. Zoe alisepa, lakini Mwamba alimfuata tena akamwambia, najua unaitaka familia yako na mimi nakutaka pia. Alisepa huku Mwamba amebaki analia. Zoe analalamika kwani Kanosa amevunja sheria na ameanza kumpenda kweli. Alitakiwa amtumie tu kwa ajili ya kuondoa hamu zake, lakini sasa hivi anaota hisia nyingi sana, hajui cha kufanya. Alienda zake kwenye ile club na alimuona yule mwanaume tena. Sasa hivi hakuondoka, alienda hadi alipokuwa na kudondosha chupi yake. Moja kwa moja walienda kulana bafuni huko. I say, binti kwenye mambo yale alikuwa yuko vizuri. Zoe ilibidi aende tena kwa Kanosa, lakini muda huu alimkuta na mwanamke mwingine. Alikasirika na kumwambia Kanosa anamla yule demu kama alivyokuwa anamla yeye. Say, Mwamba alisema eti Zoe ndiyo anamtumia kwani aliweka moyo wake kwake halafu yeye akauvunja. Zoe sasa hivi yuko na nyege kibao, yani ana hamu na mtu na Mwamba kaishamtema. Alimtafuta mtu ambaye alienda kwake kwa sababu ya sex na sio kingine. Mwamba mwenyewe alikuwa anaitwa Corey. Walianza date na kupelekana club. Zoe alikuwa comfortable kwa kiasi chake. Alipomalizana na jamaa club, Zoe alirudi nyumbani na kumkuta Jason anamsubiria. Alitaka kujua alikuwa wapi. Alimwambia hayupo kazini, lakini huo ni uongo. Alimwambia kuna kitu anamficha, lakini mke wake alikataa. Alimwambia tu anataka mke wake arudi kwa sababu aliye mbele yake sio mwenyewe. Sasa hivi kazini kwa Zoe mambo sio mazuri, wateja wanasepa tu, kila mtu na kona yake. Secretary wake naye hamwelewi. Kila mtu ofisini wanamwangalia kama wanajua kuna kitu kinaendelea. Lakini kuna kitu kimoja bado Zoe anafikiria, na alirudi kwa Kanosa kwani hawezi kukaa muda mrefu. Lakini sasa hivi walivyomaliza tu mambo yao, mlango uligonga na alikuwa ni mteja wa Kanosa, ni mzee baba Jason. Alivyokuwa anazunguka pale, aliangalia picha kwa ukaribu, aliona picha kama ya Zoe lakini ilikuwa imefunikwa kwa juu. Aliendelea na safari yake ya kuangalia picha. Zoe aliporudi alikutana na bahasha yake kutoka kwa Corey yenye chupi yake. Zoe sasa hivi haelewi chochote kuhusu therapist wake, maana haoni linalofanikiwa na maswali hayana majibu. Therapist wake naye kakasirika na alimwambia Zoe inabidi ajue namna ya kucontrol maisha yake mwenyewe na aache kuona hiki ni kitu cha kuisha faster. Lakini Zoe aliamua kuondoka ofisini bila ya kufanya chochote. Mwishowe Zoe alifanya maamuzi. Usiku ule alienda kwa Kanosa na kugonga mlango. Alifurahi kumuona, lakini ghafla Corey naye alifika. Vijana wa watu hawakuelewa nini kinachoendelea, lakini Zoe aliwaambia kwamba anawataka wote wawili ili aweze kuachana na wote kwa wakati mmoja. Corey alikasirika na kusema hakutakiwa kuwa pale. Kanosa alimpiga Corey na kumsukumia mlangoni, maana ilikuwa sio rahisi kuachana na Zoe kihivyo. Kanosa alikasirika vibaya na alianza kukatakata picha za Zoe, utadhani ndio anamuua sasa. Wakati hayo yote yanaendelea, Kanosa alitaka kummaliza Zoe, lakini Jason alikuja na kumuokoa, na alijua vipi mke wake yupo pale, ni kwa sababu tu aliacha simu yake nyumbani. Maelezo yote aliyokuwa anayataka yapo kwenye simu aliyokuwa nayo. Alitoka nje huku Zoe anamfuata kwa nyuma akimuomba ampe nafasi ya kujielezea, lakini Jason hakutaka kusikia kabisa. Wawili hao waliachana. Alimwambia tu kuanzia leo mimi sio wako, nitawalea watoto wangu peke yangu. Zoe aliendelea kumwambia maisha yake sio kila kitu bila yeye na watoto, lakini hata hakumuelewa. Alivyokuwa anaondoka, maskini ya Mungu, aligongwa na gari. Maisha ya Zoe na ya kila mtu aliye karibu yake ni misukosuko. Jason yupo na huzuni sana na hajui cha kufanya. Biashara yake imekufa na wote waliokuwa wanafanya nao kazi wameondoka. Kanosa yupo zake kwenye kochi, hawezi tena kufanya kitu. Miezi 6 imepita na Zoe anatoka zake hospitali. Alifurahi alipoona watoto wake, lakini Jason alichukua mabegi yake na kusepa, maana bado hajamsamehe kabisa. Miezi kadhaa imepita na maisha ya Zoe bado ni mabaya. Rafiki yake alimwambia inabidi atoke na aanze maisha mengine, lakini Zoe alikataa, kwani hawezi kuishi bila Jason. Mama yake Zoe alimwambia Jason amsamehe Zoe kwa sababu ilikuwa sio kwamba alipenda, ni kwa vile tu imekuwa ni addiction ya kufanya sex. Alimpa Jason kipeperushi cha training moja inaendeshwa na mtu fulani hivi. Tunamuona Zoe kwenye meeting kama mtu wa kwanza ambaye ana addiction. Wakati anaendelea kusimulia, alisikia mlango unafunguliwa. Alitabasamu kugundua ni Jason alikuwa anaingia. Alikuja kumsupport. Aliwaambia watu amemkumbuka sana mume wake na rafiki yake kwake. Anajua amekosea, lakini bado anahitaji nafasi nyingine ya kuanza. Alisogea kwa Jason na kumkumbatia. Walikumbushiana mapenzi yao ya siku zote. Hata kama Zoe yuko addicted ya sex, lakini kwa vile tu mume wake yuko karibu, kila kitu kitakasa. Usiache kusubscribe, like, comment pamoja na kushare hii movie kali ili uwe wa kwanza.
Kupata movie nyingine kali kutoka kwetu. Ulikuwa na mimi msimulizi wako Chief Kalalambwembe, Chief Zumbe kutoka Toronto Utemini.